Father, in the mighty name of Jesus, we come before you this evening. We want to bless your name. We want to glorify you, for you are good and there is none like you. Thank you for the opportunity. Thank you for the chance to come before your presence. Lord, we have seen your able hand holding us as we have walked, as we have continued to engage in our day-to-day businesses. Thank you, our Father, because you are faithful. Thank you because you are loving. Thank you because you are caring. We invite your presence this evening that you may speak unto us. You may speak into our situations. You may continue, our Father and our God, to enlighten us, even as we continue to study your word. Help us to grow. Help us to love you more. Help us, Jehovah God, to serve you the more you may want, O God. Thank you for everyone tuned in this evening. Thank you for those who will come later. Our Father and our God, how I commit them unto you, that you are going to meet them at the point of their needs, even, Lord, as you meet us at the point of our needs. Thank you, Jehovah God. We invite your presence. For this we pray, believing and trusting in the mighty name of Jesus. And somebody said, amen and amen and amen. Kwa hivyo karibu sana. Mungu akubariki sana, akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Naona dadangu kutoka kule upande wa Mutuati ameweza kuingia ndani ya nyumba. Sijui Mutuati kuko namna gani. Madam Gacheri, unaweza tuandikia hapo katika comment section na utabarikiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na nashukuru Bwana kwa sababu ya jioni ya leo, ameniokoa na amenihifadhi ndani ya wokovu. Amekuwa kimbilio la moyo wangu. Na kwa hivyo jioni ya leo niko na ushuhuda, bado Mungu anaokoa, bado Mungu anadumisha, bado Mungu anaendelea kuinua watu wake. Na kwa hivyo kwa majina yangu nafahamika kama Pastor Mwangi, na nafurahia kwa sababu ya ujio wako. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na akutendee mema. Tunapoenda kushiriki neno, wacha hili neno likakubariki, wacha hili neno likakuchochee, wacha hili neno likabadilishe mtazamo wako wa mambo na vile ulivyokuwa unaona maisha na hii safari ya wokovu. Wacha Mungu akakusaidie kuelewa mapenzi yake, maana katika neno la Bwana tunapata nafasi ya kuelewa mapenzi ya Mungu. Na kwa hivyo jioni ya leo na kualika mahali popote unanipokea kutoka, tukaweze kushiriki katika neno, na bila shaka najua tunaenda kubarikiwa na Mungu anaenda kutenda mema katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo jioni ya leo kuna neno ambalo nilikuwa nalitafakari kutoka wakati wa asubuhi, na najua ni neno ambalo limebeba uzito wake, na ni neno ambalo pengine tumelisoma siku nyingine na tumeweza kubarikiwa na hilo neno katika jina la Yesu Kristo. Na hata jioni ya leo najua ya kwamba Mungu hawezi akafanya tukaweze kukusanyika hapa ikiwa tu bure hivyo. Amefanya tukusanyike hapa maana anatupangia mambo mazuri, anatuwazia mawazo mazuri katika maisha yetu. Na kwa hivyo ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kujiandaa, umeweza kujogelea. Nilikuwa naongea hivi ili tukaweze kupata nafasi ya kutulia, tukaweze nafasi ya kuendelea pamoja katika kipindi cha jioni ya leo. Neno lenyewe linasema nini? There is a fourth man, ama kuna mtu wa nne. Kuna mtu wa nne. Na najua wakati nimesema hivyo kuna mtu wa nne, umeelewa tunazungumzia nini. Praise the name of the Lord. Pastor Zach wa JCM, karibu sana mtumishi wa Bwana. Tunasema ya kwamba there is a fourth man.
There is a fourth man, God is sending him into your fire. Maana tunajua ya kwamba kuna watu ambao waliweza kupitia katika wakati ambao haukuwa mzuri, wakaweza kupitia vipindi ambavyo vilikuwa ni vigumu sana, na wakaweza kushindwa ni nini kinachoendelea. But I came to tell you there is a fourth man. Kuna mtu wa nne jioni ya leo Mungu anaenda kumtuma katika maisha yako. Na nataka kuanzia kwa kusema hivi. In our life there are seasons when the fire seems hotter than ever. Kuna wakati ama nyakati ama misimu katika haya maisha yetu, maana huwa nakuambia mtazamaji wangu na wewe ambaye unanisikiza ya kwamba tunaishi maisha ambayo ni real. And so in this life we have seasons when we go through fire, when we go through trials. Karibu sana my brother Peter Gakuya, Gakuya wa Pioneer, karibu sana. Mungu akubariki sana. Umepata tu tukiwa tunaingia katika neno that there is a fourth man. That is the title of the word. Na kwa hivyo tunajipata wakati mwingine tuko katika magonjwa, ndio tunaita sicknesses. There are times we find ourselves in betrayal. There are times we find ourselves in losses, and we get confused because sometimes we may feel like God has forgotten us or God has forsaken us. We feel like we have been trapped in that fire. Tunajipata ya kwamba ni kana kwamba tumekwama katika ule moto ambao ni mkali sana. Lakini nafurahia jioni ya leo, maana maandiko inasema ya kwamba kuna mtu wa nne, na huyu mtu wa nne Mungu anamtuma ili akaweze kukuokoa. Mungu anamtuma ili akaweze kuleta mabadiliko katika maisha yako. God is sending him into your fire. And I want us to agree on this one thing. God never leaves his children alone in the fire. Mungu hajawahi wacha watoto wake katika moto wakae peke yao. When the heat rises, he sends the fourth man, and the fourth man is Jesus Christ, the Son of God himself. Kwa hivyo wakati mambo yamekuwa mabaya sana, wakati hali imekuwa ni kana kwamba moto umekuzingira na moto umewaka sana, wakati magonjwa inakaa ni kana kwamba yanataka kukumaliza, yanataka kukuua, wakati madeni umekwama ndani yake, unasikia ni kana kwamba umefika mwisho, wakati challenges za marriage zimekusukuma, unasikia hapa sasa nimefika, natamani tu nikufe. God sets the fourth man. Anamtuma mtu wa nne ili akaweze kukuokoa, ili akaweze kusimama pamoja na wewe. Praise the name of the Lord. Sometimes you may not see him at first because of the situation you are in. Unaweza kosa kuelewa ya kwamba Mungu amekutumia msaada, amekutumia mtu wa nne, amekutumia mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Karibu sana my sister Mary Ann, praise God, amen. I say amen. Karibu sana na tuendelee kufanya hiyo kazi na najua bila shaka Mungu atakubariki. Tunaongea about ya kwamba there is a fourth man. Kuna mtu wa nne ambaye Mungu anaenda kutuma katika moto wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla tuweze kuingia katika maandiko, Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Danieli 3, Daniel chapter number 3 verse 23 and verse 25. We are coming there, that is our main text. Bwana Yesu asifiwe. I was saying this, you might seem as if, oh my God, ati nimepotea, sipatikani hata saa hii bado sijarudi. Praise the name of the Lord. Niambie kama anapatikana. Na naona hapo kuna mtu ambaye sijui kama anajielewa ako wapi. Huyo anaongea mambo ya kishetani hapo. Najua shetani anatembea kila mahali.
Wewe whoever you are, just pass. Just pass, we enda huko. Sisi tuko hapa kwa Yesu na hatutoki. Oh, thank you. Singeendelea kama nimepotea. Ndio kunafaa kuwa na watu ambao wako online wananiambia kana kwamba nimehang ama bado siyuko. Na sijui ni kama nitaweka moderator ndio niweze kutolewa watu wengine kama hawa wanaongea mambo ya Freemason hapa. Praise the name of the Lord. All the same, Jesus is the Lord. So we are talking about the fourth man, and this fourth man anakujanga wakati mambo yamekuwa mabaya. Huyo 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 huyo. Wacha tuone kama the viewer will not be able to watch your current or future. Yeah. Wacha tumtume na huko. Atuondokee hapo. Anaongea mambo yake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo unaweza kosa kuelewa kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kinafanyika, maana kuna Mungu ambaye anafanya kazi behind the scenes. Unajua Mungu, maandiko inasema Ayubu akamtafuta, akamtafuta upande wa kulia akamkosa, akamtafuta upande wa kushoto akamkosa, akamtafuta kule mbele akamkosa. Lakini Mungu alikuwa tu pale pale akifanya kazi, maana yeye ni Mungu. Praise the name of the Lord. I don't know who needs to hear this. God is always walking right there beside you. Even when you're in the midst of the fire, the fourth man is always there. The fourth man is always walking by your side. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na sijui mama kanisa alipotea wapi. Atap the screen. Hatumuoni huku akitap the screen. Praise the name of the Lord. Continue, continue Marianne, na kuona unafanya kazi ambayo ni nzuri. In the book of Daniel chapter number 3, verse 23 to 25, the Bible says, "And these three men, firmly tied, they fell into the blazing furnace." Verse 24 says, "The king Nebuchadnezzar leaped to his feet in amazement and asked his advisors, 'Weren't there three men that we tied up and threw into the fire?' They replied, 'Certainly, Your Majesty.' And verse 25 says, he said, 'Look, I see four men walking around in the fire, unbound and unharmed, and the fourth looks like the Son of God.' Praise the name of the Lord. And my point number one, I say, the fire does not mean God has forsaken you. Ama moto haumaanishi kuwa katika hali gumu, kuwa katika moto hakumaanishi ya kwamba Mungu amekuacha. Praise the name of the Lord. Maana anasema katika kitabu cha Isaia 43 and verse 2, "When you pass through the waters, I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze." That is the promise that we are getting from our God this evening. Kumaanisha ya kwamba even if we are in the fire, even if we are in that dire situation, even if we are in that situation where we feel like mahali tumefika ni kana kwamba tunaisha, ni kana kwamba tunakufa, Mungu yuko pamoja nawe. Praise the name of the Lord. When you look at Shadrach, Meshach and Abednego, these guys, they were very faithful. Lakini tunapata ya kwamba waliweza kuingia katika shida ya kutupwa katika moto. Sio ya kwamba walikuwa wamefanya makosa, and the fire was not a punishment to them, but it was a platform for God's glory. Sometimes we have to go through situations so that God can prove his power of rescue in our lives. Praise the name of the Lord. I don't know, some people are not saying amen. Na ni vizuri kusema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Sijui nani unapotea ama ni mimi. Sasa mimi sijaelewa. Maana mtakaa mnaniambia kama sijui kama ni mimi nilikuwa nimepotea ama ni nyinyi mmepotea. Praise the name of the Lord. Na sijui kama Mariani umeshika hayo maandiko tumesoma, Isaiah 43 and verse 2. When you pass through the waters, I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. And my point number one says the fire does not mean God has forsaken you. It doesn't mean God has left you. Because you're in that bad situation, it doesn't mean God has left you. In fact, God is with you. Ako na wewe, ni wewe hauangalii vizuri. You need to turn, you need to check, you need to unahitaji kuangalia ndio ukaweze kuona vizuri kana kwamba kuna Mungu ambaye ako pamoja nawe. Na nimekuambia nikakukumbusha ya kwamba Shadrach, Meshach and Abednego walikuwa ni watu waaminifu, walikuwa wamesimama kwa Mungu. Kwa hivyo kujipata katika shida, kujipata katika moto fulani, si kumaanisha umeenda kinyume na Mungu. Wewe bado ni wa Mungu, lakini dhahabu ambayo ni nzuri huwa inapitishiwa katika moto ieleweke kana kwamba ni nzuri. Praise the name of the Lord. So God will always send the fourth man to be with you in the fire, to give you the grace to walk through that fire. Bwana Yesu na asifiwe. God's promise is when you go through, not if. I want you to mark this as we have read in the book of Isaiah 43 and verse 2. Hallelujah. I want to repeat. When you pass through the fire, not if. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuona mama kanisa, sema amen. Hallelujah. Maandiko inasema ya kwamba when you go through the fire, not if you go through the fire. So kupitia katika moto, Mungu anakupatia the promise to be with you. That means he has not forsaken you. Trials are part of the journey of salvation, my brother. I don't know who needs to hear this. Trials are the part of the salvation journey. Hallelujah. Hii network ndio inaleta kizungumkuti, lakini najua tu itatulia. Wacha tugojee tu, tutaona itatulia tu. Msijali. Msijali, sauti najua tu itatulia. Praise the name of the Lord. Yeah, that is good. So don't measure God's love by the heat of your fire. Usianze kupima na kuangalia na kusema, mimi naangalia naona ile moto napitia ni kana kwamba Mungu hanipendi. Hapana. Hallelujah. God does not abandon his children in the fire. This is what we know. He joins them in it. Yeye huingia katika huo moto na yeye anasimama katika ule moto ili akaweze kukutetea. My point number 2, oh my. Wakati unakimbia sana, the fire breaks bonds that comfort couldn't. Ama moto unakatakata minyororo ambayo utulivu haungeweza kukukatakatia hiyo minyororo. Maandiko imesema ya kwamba katika mstari wa 25 ati waliangalia ndani ya moto wakaona watu wanne wanatembea wakiwa uhuru. Mpaka mfalme akashangaa, akauliza, jameni, akaita wale washauri wake, his advisors. Kauliza, mimi niliona tulitupa watu ndani watatu, watu ambao tulikuwa tumefunga vizuri. So people can tie you and put you into a situation and frame you into a situation, but they cannot overpower the power of God, because God is powerful. The Bible says in Daniel 3 verse 25, he said, look, I see four men walking around in the fire, unbound and unharmed, and the fourth looks like a son of God. Hallelujah. Kumaanisha walikuwa wamefungwa, but in the fire they were loosened.
Hallelujah. I don't know who needs to hear this. Kuna mambo mengine, kuna shida zingine, kuna magonjwa mengine itaondoka wakati Mungu, kuna mashida ambayo Mungu atakuondolea wakati utaingia katika moto, maana atakutumia mtu wa nne. Imagine kuna minyororo, kuna some ties za kifamilia zenu ambazo zinaenda kuondoka ukiwa katika moto fulani. Praise the name of the Lord. So the fire was not meant to destroy them. It was meant to burn off what held them. Kuna mambo mengine katika haya maisha itaweza kufunguka wakati utapata umepitia katika kipindi kigumu, maana Mungu atakuwa pamoja nawe kukupigania pale, atakuwa pale akakufungue, atakuwa pale akaweza kukuachilia. Praise the name of the Lord. The same fire that tried to kill you, I came to tell you it will free you in the mighty name of Jesus. Ugonjwa ambao ulijaribu kukumaliza, huo ugonjwa ndio utafanya kujulikana ya kwamba wewe sio mtu tu wa kawaida, wewe ni mtumishi wa Bwana. Praise the name of the Lord. Because our God is a faithful God. Hallelujah. The fourth man, my point number 3, I'm almost winding up because of time. Oh my. The fourth man is Jesus Christ himself. Yule mtu wa nne, maandiko inasema, Nebuchadnezzar said, the form of the fourth man is the like of the Son of God. Hallelujah. Imagine who is the fourth man. In the book of Genesis, he is the seed of the woman, the fourth man. In the book of Exodus, he is the Passover lamb. In the book of Psalms, the fourth man is the shepherd in the valley. In the book of Isaiah, he is the fourth man is Emmanuel. That means God with us. In the book of Matthew, the fourth man is the Son of the living God. And in the book of Revelation, the fourth man is the Alpha and Omega. Praise the name of the Lord. So the fourth man still walks into human fires today. That is what I came to tell you. Hata siku ya leo. I don't know. I don't know if you are getting me. Sijui kama kuna mtu anasikia hii. Ati hadi siku ya leo huyo mtu wa nne bado anaendelea kuja wakati tuko katika moto. Anatembea pamoja nasi pale katika ule moto, katika yale magonjwa, katika ile shida. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu na asifiwe. Hallelujah. Huyu naye kuna mwingine pia ametumwa hapa, wacha nimtume bahari yake. Wacha nimtume bahari yake huyo. Nani alimwambia saa hii tuko saa hii ni 5, masaa ya kazi iliisha kitambo bwana. Kama wewe hauelewi. Praise the name of the Lord. Imagine the fourth man bado anashughulika katika moto hata siku ya leo. The fourth man ako there, ako hapa hapa. Hallelujah, praise the name of the Lord. The fourth man will still walk into your fire today. He will walk into your home today. He will walk into your battle today. His presence changes everything. Praise the name of the Lord. Somebody say amen. Kama unanisikia vizuri sema amen pale katika comment section. Mama kanisa, uliacha kutap the screen. Praise the name of the Lord. Tap tap the screen. Bado hatujafika mahali iache kuhang. Ukiona ina hang, ukiona unanikosa, wale mnanisikia hapa, ukiona unanikosa kosa imehang, ujue ni mkuachilia, mmeachilia kutap the screen. Hiyo ndio siri ya TikTok. TikTok mkikaa kama utap the screen, video huwa ina hang, ina hang, unakosa kunisikia. Praise the name of the Lord. So the same Jesus who met them in Babylon's fire is going to meet you today in your fire. Praise the name of the Lord. And finally, my last point says, point number 4, the fire will produce a testimony and not a tragedy. Sijui nani anaenda kusema haya maneno nyuma yangu. My fire Will produce a testimony and not a tragedy. That is in the book of Daniel, chapter number 3, verse 27 to 28. The Bible says, "And the satraps, prefects, governors, and the loyal advisors crowded around them. They saw that the fire had not harmed their bodies, nor was a hair of their heads singed. Their robes were not scorched, and there was no smell of fire on them." Sijui kama mpaka hapo tumeshikana vizuri. Verse 28 says, "Then Nebuchadnezzar said, 'Praise be to God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who has sent his angel and rescued his servants. They trusted in him and they defied the king's command, and they were willing to give up their lives rather than serve or worship any god except their own God.'" Karibu sana mwanafunzi wangu na kuona pale. Amen. May God bless you also. Imagine hawa watu walifanya mpaka mfalme ashuhudie, aseme ya kwamba mimi natangaza kama nataka kusema kama mfalme, Mungu wa hawa jamaa niwe wa ukweli. So the fire will not consume you. The fire will give you the testimony. The fire will make you have the testimony because it is God himself who is doing it on your behalf. Praise the name of the Lord. So God's deliverance leaves no trace of damage. Hawa watu ingawa walikuwa katika moto, hakuna mtu alikuwa ananukia moshi, hakuna mtu nywele yake ilikuwa imechomeka, hakuna mtu nguo yake ilikuwa na shida yoyote, because they trusted in God. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu na asifiwe. You won't smell like what you went through, my brother. You won't smell like what you went through, my sister. The same king who condemned them became a witness to their God. Hallelujah. Imagine mwenye alikuwa amewahukumu akarudi akasimama akakuwa bado yeye ndiye mshuhuda wa kusema na huyu Mungu ni wa ukweli, na huyu Mungu ako na nguvu, na huyu Mungu anaweza akaokoa. Your survival will make your enemies worship your God, because whoever talked bad about you, listen here and get me well. Mwenye aliongea vibaya kukuhusu, bila shaka atasimama na ashuhudie ya kwamba Mungu ametenda mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo. And finally, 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 I'm concluding and concluding. My point number 5, na hii ndio ya mwisho kabisa. God is sending the fourth man to your fire today. Mungu anatuma mtu wa nne katika moto yako jioni ya leo. You may feel forgotten this as I am speaking this word. Unaweza kuwa unajisikia ni kana kwamba umesahaulika. Unaweza kuwa unajisikia ni kana kwamba hakuna msaada wowote, maana tayari uko ndani ya moto. But let me tell you this. Jesus is walking beside you. You are not alone. Jesus is walking beside you. You went in bound. Uliingia ukiwa umefungwa, but you will come out free. Praise the name of the Lord. You went in crying, but you are going to come out singing praises. Bwana Yesu asifiwe. Because there is a fourth man in your fire right now. Praise the name of the Lord. I don't know. God sent me to speak to who this evening. Sijui nani anapitia katika moto dakika hii na anasema, "I don't know. I don't know what I am going to do." Just say this: Lord, walk with me through my fire. Burn away every bondage in my life. Turn my trials into testimonies. And finally, thank you, Jesus, for being the fourth man in my life. Bwana Yesu asifiwe. You may be in the fire, but the fire will not consume you. I came to confirm today, because there is a fourth man Who is Jesus Christ walking with you, you are coming out refined and not ruined. In Jesus' name, let us pray. Our Father and our God, we want to glorify your name. We want to thank you. For you are good and there is none like you. Thank you for speaking to us that there is a fourth man and you are sending a fourth man in the fire that we are in this life. Tunalichukua hili neno na tunaliamini ya kwamba unaenda kutuma mtu wa nne katika hali zetu ambazo zimekuwa ni kama mioto mikali. Tusaidie, maana tumekufanya tegemeo, tumekufanya Mungu wetu, tumekufanya Baba katika maisha yetu. Tunajitweka kwako, tunakufanya msaada Bwana, tunakutegemea tu wewe, maana wewe uliyeshinda kifo unaweza ukashinda kila hali baya katika maisha yetu. Yeyote anapitia moto katika ndoa yake, yeyote anayepitia moto katika afya yake, yeyote anayepitia moto katika kazi yake na katika finances zake, yeyote anayepitia moto katika hali ya maisha, ninatangaza ya kwamba kama mtumishi wako jioni ya leo, ya kwamba unaenda kumtumania, unaenda kutuma mtu wa nne akaweze kumsaidia, akaweze kusimama pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Every stubborn situation, catch fire now in the mighty name of Jesus. Every stubborn sickness, every stubborn health condition, catch fire now in the mighty name of Jesus. We declare that we are free. We are free. They may have thrown us in bound together, but Lord, we declare and we claim our deliverance in the mighty name of Jesus. Thank you because of what you are doing. Thank you because of what you are doing, our Father and our God. And it is in the mighty name of Jesus that we do pray and we give thanks. And somebody said, "Amen and amen and amen." Kama tumeomba pamoja, unaweza ukasema amen katika comment section. Marian, unasema network imekusumbua sana leo. Pole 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 pole. Sometimes huwa inakataa kubehave. Hata mimi kuna wakati tunasumbuana nayo sana, lakini nashukuru Bwana kwa yote, na kama umesikia hayo maombi, ni vizuri kutype amen, maana utakuwa umejiunganisha katika imani na yale ambayo Mungu ametuzungumzia jioni ya leo. Mimi sijui unapitia aina gani ya moto, lakini kile najua ni kwamba kuna Mungu ambaye huwa anatumania watu wake na anasimama pamoja na watu wake na anafanya hao watu wakaweze kuokolewa katika ule moto. So may God bless you, may God do you well, and may God continue to fight for you. May God fight your battles in the mighty name of Jesus. Najua ya kwamba kuna mambo ambayo unatumainia Mungu akakufanyie. Hilo jambo ambalo unatumainia Mungu akakufanyia, imagine sio gumu, ni kuamini tu na huyo Mungu anaenda kukutendea. Kwa hivyo may God bless you. Nimefurahia kwa sababu ya wale tumekuwa pamoja na wao. Majina yangu nafahamika kama Pastor Mwangi. Namba yangu iko hapo katika screen, na ukiwa na jambo lolote ungependa tukaliombee, unaweza ukatumia hiyo namba, na bila shaka Mungu atakubariki na atakuinua, atakutendea mema. Huwa anasema hivi, tunaamini Mungu pamoja, tunaomba kwa pamoja. Huyo Mungu anatenda, maana yeye ndiye huwa anatenda, anapokea sifa zote, maana yeye ni Mungu mwaminifu na anabaki kuwa mwaminifu kwa kila hali. So may God bless you, may God do you well, and may God continue to increase you. Huwa tunapatana siku kama ya leo every Tuesday 5 p.m. to 6 p.m. na pia tunapatana Sunday morning 7:45 a.m. to 8:30 a.m. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kwa hivyo kama tumepatana na wewe mara ya kwanza, wale tutapatana upande wa YouTube, upande wa Facebook na wale tuko pamoja saa hii kwa TikTok, unaweza ukanitafuta hayo masaa. Kwa TikTok utaandika @PST Sammy ni SAMMY Mwangi. Zikiwa zimeshikana hivyo utanipata hapa katika TikTok. Wale ambao wananitafuta upande wa YouTube, naitwa Pastor Sammy Mwangi Official. Pastor Sammy Mwangi Official utanipata pale Facebook, Pastor Sammy Mwangi Kawa Boy, utazipata huko, ni nyingi. Niko na page kama tatu, lakini kwa zote utapata ya kwamba kile ambacho Mungu ananinenea huwa na share pamoja na wafuasi wangu, maana najua ya kwamba kuna Mungu ambaye anatenda. So Mungu akubariki sana na Mungu akutendee mema na azidi kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom.